Kibaha mimi ndugu yangu, jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake, kwa hiyo siwezi kukataa. Na afu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake, tumsubiri.
Ina maana hakuna kazi ambayo
Wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, nimeshakwambia hizo plani za H Baba. Muache H Baba kama H Baba, ana plani zake, msubirie ngoma na ALIKIBA. Au ndio hilo swali alouliza huyo? Harmonize ni balozi mwenzangu. Kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku, naye atahamasisha wenzake huku, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine.
Swali hapo. Hali umesema kesho tutaangalia mechi hapa.
Ndio.
Na wewe utakuwa ni mmoja wapo.
Ndio.
Umevaa jezi gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki.
Hadi Ulaya Liverpool.
Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapa ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kabisa.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao.
DStv.
DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa yote ambayo unaifanya. Ni moja kati ya watu ambao wabidi watu wa balozi wengine wa kuiga.
Ndio.
Labda tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umetoka kuzungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na watu tunajua hiyo. Kesho kampeni rasmi itafanyika, balozi press conference ambapo tumekuja kutuelezea. Labda tufahamu wewe shabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa nchi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Lakini pia wewe una kampeni yako pia, kwa sababu pia shabiki wa Liverpool. Labda tujue mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kuchezesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zinaendelea katika mchezo huo?
Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga za msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini 60% hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kuwa umezungumzia issue ya burudani na soka. Mwaka jana ulipigwa ile mechi yako ya Samatta, na mwaka jana watu hawakuona ukitisha waandishi wa habari kutoa mechi. Labda mwaka huu pia itatokea hivyo hivyo, tumeona iwe nafasi labda mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani?
Yes. Swali zuri.
Labda ni tarehe gani? Na je, tutegemee Samatta atakuwa ndani?
Swali zuri sana boss wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6. Nishaanza kupost nadhani, nimeona nimeanza kuitease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa Ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea, vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Na ile mechi iliyopita ulituahidi kwamba kuna wachezaji kutoka nje ya nchi watakuja Tanzania. Wewe ulituahidi kwamba kuna wasanii wenzio wanaoimba wengine wa Nigeria na nchi zingine tutawaona, lakini mwishowe mkaja mkatuambia kwamba imeshindikana kwa ajili ya corona.
Yes.
Je, mwaka huu tutegemee vipi?
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi. Tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje. Kwa sababu pia nao wana support. Kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao wanatoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi, na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Naam boss.
Pia 360 marketing and sales manager.
Ndio.
Ningependa kuulizia kwa kesho usafi tunaanzia maeneo gani? Kwa sababu kila mtu ananunua sigara, kuelekea wapi kuelekea wapi?
Haya, mratibu. Ili swali lake huyu.
Usafi tunaanzia hapa, hapa ndo starting point. Tunaanzia hapa Sigara kuelekea Segerea, wengine wataelekea Bima.
Yaani tunajigawa.
Tunajigawa.
Yeah, okay. Aha. Swali lingine boss.
Okay,
Makapelo kufunika.
ndio.
Kwa majina naitwa Shifter, mimi ni msemaji wa Tabata, lakini msemaji wa Entertainment Tabata pia, lakini ni organizer wa show hii ya ALIKIBA Kiba na Usafi. Kikubwa ambacho nataka niseme, wengi wanafahamu sasa hivi Tabata like South Africa, Tabata like Hollywood, Tabata like everything, au sio? Cha msingi ambacho watu wanatakiwa kufahamu kwamba kesho haitakuwa kawaida hata kidogo. Nikiwa kama msemaji wa Small Planet Entertainment ambayo imeandaliwa haitakuwa ndogo hata kidogo. Kama wakuu walivyotangulia kusema kwamba kesho ni sikukuu na Dar es Salaam nzima kesho sehemu ni moja tu ya kuweza kufika ni Tabata Sigara, kuweza kuja kuenjoy, kukutana na marafiki, kupiga story mbili tatu na kuweza kuburudika kwa kifupi, kwa mziki mzuri. Kuna vinywaji, kuna michezo mingi ambayo itafanyika hapa kama tutakavyoanza na usafi. Sina mengi ya kusema kwa sababu mengi yashazungumzwa na mhusika mkuu balozi. Cha msingi watu wajipange kisaikolojia, kwa sababu akili yako ukiichanganya na burudani utapata burudani zaidi kwenye moyo wako. Mimi sina mengi ya kusema, niseme asante.
Naam. Sasa hii naichukua mwenyewe sasa. Mimi nitapokea maswali 10 kama alivyosema kiongozi hapa. Lakini ningependa yahusiane na event yenyewe, kwa sababu lengo ni kujenga na kuhamasisha watu waweze kuja kuenjoy na pia kusupport, kufanya usafi, kwa sababu hii ni kampeni yetu ya Mheshimiwa Amos Makalla. Kesho kuna content nyingi sana, muje kesho. Hata watatu wazuizi. Kesho content za kumwaga. Nakaribishwa sana. Yangu yangu sijaosha. Yai ya watu.
Anapita hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.